Kwanini migogoro ya kimapenzi inazidi kuongezeka kila siku, sehemu ya tatu au ya mwisho. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Gereza ambalo unaweza kujiweka ni pale ambapo unaamini kama watu wengine watabadilika, maisha yangu yatabadilika kisha yatakuwa mazuri sana. Ni kweli kabisa kwamba watu wengine wakibadilika unaweza kuwa na furaha sana pamoja na mafanikio makubwa sana, lakini kuna kitu cha tofauti hapo. Je, kuna uwezekano wa asilimia ngapi kwa watu waliokuzunguka kuongea na kutenda kwa mtindo tofauti ili uishi kwa furaha na mafanikio makubwa? Jibu lake ni kwamba uwezekano wa watu wengine kubadilika vile unavyotaka ili uishi kwa furaha na mafanikio makubwa ni sifuri. Gereza kubwa ambalo unaweza kujiweka ni kwa kuwalaumu watu wengine kwa kuamini kwamba kama watu wengine watabadilika ndio maisha yako yanaweza kubadilika. Alisema Rumi, jana nilikuwa mjanja sana, nilitaka kubadilisha ulimwengu. Leo nimekuwa mwenye hekima, nimeamua kubadilika mimi mwenyewe. Kisha mtazamo wako mpya unakuwa kila mtu anaishi vile ambavyo sahihi kwake, kwako na mimi. Namba 2, maumivu yanaweza kujenga na kubomoa. Kufeli husaidia kugundua kwamba hata kama utakuwa mtu mwema sana, mwaminifu, mwenye huruma, mwenye upendo, mwenye nia njema, unaojitoa mhanga kuwafurahisha watu wengine, unasamehe makosa haraka, isiyo garantii ya kupendwa, kusifiwa, kupewa zawadi, kuitwa majina mazuri, kuungwa mkono, kuthaminiwa na kadhalika. Utaendelea kuwa binadamu kama walivyo binadamu wengine, na vile vile kuwa mwema sana katika jamii sio kinga dhidi ya kupita kipindi kigumu sana kifedha, kuugua, kupata misiba, kupata ajali, kuzushiwa kashfa za uongo, kupata kesi mahakamani, kusalitiwa, kuibiwa, kudhulumiwa, kutapeliwa, kuvamiwa na majambazi, kunyang'anywa mali, kufungwa gerezani, kutelekezwa kipindi kigumu sana, kujenga maadui, kukosolewa, kusemwa vibaya, kutukanwa, kudhalilishwa, kugombezwa, kukaripiwa, kutolewa dosari za muonekano, kufukuzwa kazi, biashara kukosa wateja. Kwa kulitambua hilo, unatakiwa kujiwekea mipaka ili kuzuia usije kutumiwa na watu wengine kwa maslahi binafsi na kuhatarisha maisha yako kwa mambo ambayo hayana uhalisia na maisha yako. Unajifunza kujitegemea kiuchumi pale ambapo hauna mtu yeyote wa kumuomba msaada wa kifedha. Unajifunza kujihami pale ambapo unakuwa unasumbuliwa. Unajifunza kuacha kutegemea pongezi za watu wengine pale ambapo utakuwa unakosolewa vikali sana. Unajifunza kusamehe makosa yako pale ambapo utakuwa unashambuliwa na kukosolewa vikali sana. Unajifunza kusimama kwa miguu yako mwenyewe pale ambapo utakuwa hauna mtu yeyote wa kumuomba msaada. Unajifunza kutunza muda wako pale ambapo watu wengine hawathamini muda wako. Na huu ndio mwisho wa mada hii, na imani umeipenda. Kaa tayari kujifunza mengi yenye faida maishani mwako. Na tunaomba radhi kwa kuwa kimya kipindi kikubwa, yote ni mitihani ya kimaisha, ila tumerudi tena hewani. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.